Salamu alaikum wana Instagram page. Habari za kupoteana toka Ramadhani ilipoanza, sijaja hapa kuwasomea taarifa ya habari kutokana na ubizi wa mambo yangu ya hapa na pale. Kwanza naomba niwasalimie kwa heshima. Assalamu alaikum Instagram page. Habari zenu, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu, vipindi vyetu vinavyoendelea katika peji zetu za Instagram, nikiripoti kutoka ndani ya jiji la New York. Ni mimi si mwingine ila ni Sharifa aka Shaba kutoka PBA Pirioso Pemba. Mkiletewa taarifa ya habari na mimi si mwingine ila ni Sharifa aka Shaba kutoka United States of Pemba. Habari kamili. Watanzania ambao munaishi hapa Marekani, hakikisha umepewa kadi hii kwenye ofisi yako unayofanya kazi. Kadi hizi zina maelezo kuhusu hawa ICE wanaokamata watu na kuwadipoti nchini mwao. Watanzania wenzangu ambao munaniangalia sasa hivi, kuanzia mwezi wa 5 tarehe 7 kwenda mbele, deportation itaanza rasmi. Watakapokuwa wamekukamata hawa ICE, ama umekutana nao ama wamekuja wakagonga ndani ya nyumba yako, hiki kikadi kinatoa maelezo kamili. Naomba nikisome hapa kwa wale ambao hamujavipata vitambulisho hivi kwa Watanzania wenzangu. Number 1, the more you talk, the more you get a problem. Usiongee na wala usiwajibu maswali yoyote, wewe ni kujifanya hujui English. Number 2, wanapokugongea mlango usifungue, na kama utafungua bahati mbaya, waambie wakuonyeshe saini ya meya wa jiji la New York kusaini kwamba anaruhusiwa kuingia ndani ya nyumba yako na akakagua. Akuoneshe document yenye saini ya kuonyesha kwamba ana uhuru wa kuingia ndani ya nyumba yako na kutaka lile analolitaka. Watanzania, wanapokuja hawa kugonga milango msifungue, na unapokutana nao bahati mbaya waambie I don't know English. Unaweza ukaongea na lawyer wangu na hii namba yake, malizana naye. Full stop. Usijielezee sana, usitake wakujue sana. Hapo ni mwendo wa mguu kichwani. Hakikisha mguu unafika kichogoni. Shwa, mbio nyingi ndugu yangu Mtanzania. Tanzania ni kwetu, lakini minazi mirefu anoijua Mungu tuna mitume yake. Minazi mirefu ndo tulikozaliwa, lakini kuanzia joto kali la Ramadhani, na kama unavyoona misikiti watu wanakwenda sasa kwa kulala, Ramadhani inavyowatandika vizuri na jua lilivyokali. Angalia tu mifano midogo. Usiwape information na usiwaruhusu wakaingia ndani, utakuwa umeshajitia jiti. Watanzania, waambie kuoneshe saini iliyosainiwa na minista ya kumruhusu kwanza akuulize maswali. Uwe na uso wa mbuzi haimaanishi wewe ni citizen ama ni resident ama ni mkimbizi. Majibu yafanane. I don't know English, full stop. Zogo jingi sitaki, malizana na lawyer wangu, namba yake hii hapa, tambaa. Narudisha kadi. Watanzania wenzangu ambao mnaniangalia sasa hivi, kuna baadhi yenu mlojipiga kishoga na mlojipiga kisagaji, mumeletewa barua lakini wengine mnanyamaza. Baadhi yenu tayari tunawafahamu. Barua hizo zinasema kwamba kama wewe kweli ni shoga, tunaomba utuletee basha wako hapa, na wengine mumepewa mpaka tarehe za kwenda kwenye hizo interview za kuwapeleka hao mabasha, wende wakajielezee lini walianza kukupiga mtawi. Watanzania ambao mnayaficha haya mambo na kuja hapa kuyasema Kwamba tayari baadhi yenu mumeletewa barua kwa ushahidi na wengine tumezitrack barua zenu. Kuna geto moja lipo hapa New York. Kuna vijana, kama mtaisikia klipu hii, watatu kati yenu mumeletewa barua, lakini kwenye hiyo address mumehama na barua zilivyotrakiwa zishafika, lakini bado hamjazipokea. Barua hizo mwende mkazichukue, kila alohama kwenye hiyo address arudi akaangalie barua zilizoletwa. Barua hizo na kusomeeni hapa zilivyoandikwa, mkiniamini musiniamini. Mmeandikiwa tarehe, musichelewe. Hizo tarehe humo ndani zinawasisitiza mupeleke hao mabasha wenu wende wakafanyiwe mahojiano. Lini walianza kukupiga utawi? Ngoma ngumu ngumu kweli kweli. Mtanzania mwenzangu, utakapopokea barua hii, kama wewe ni mkimbizi wa kesi ya kisenge na kisagaji, basi usifiche, waombe wenzako uongee nao, ule nao dili, wende kule ile tarehe uliopewa, wakawe kama ma witness wa kusema kweli mimi ni basha wake. Astaghfirullahi watubu ilaika, inabidi mutubu mambo mengine kama haya. Watu wanatafuta maisha, lakini kuna maisha mengine ukipata makaratasi hata kwenda Maka inakuwa ngumu, manake ukiangalia behind umesema unapigwa utawi, halafu kuna maisha, lakini tuachane na hayo. Watanzania wenzangu, mkilipata tangazo hili, naomba mwarifu na mwenzako. Kila alojipiga kesi ya kisagaji na kisenge, mutaletewa barua za kuitwa tena interview za kwenda kupeleka basha wako. Na kwa wale wanawake waliojipiga kisagaji, wataambiwa wapeleke patina wanayesagana naye kwa ajili ya mahojiano zaidi, na tayari ushahidi huko, barua zishaletwa, na baadhi yenu wa Tanzania mumewekewa maspai bila wenyenu kujifahamu. Kuna mmoja jina nitamuweka kapuni, katumiwa mwanamke akamwingiza kwenye 18 na akenda naye klabu. Huyu jina nitamuhifadhi, na tayari barua yako umeletewa. Uende kwenye adresi uliohama utaikuta. Kwa hiyo fanya haraka sana, utafute evidence ya kumpeleka huyo basha na kwenda kufanyiwa interview. Ndugu yangu, nadhani siku hiyo hautarudi tena zaidi ya minazi mirefu. Nikiripoti kutoka ndani ya jiji la New York, si mwingine ila ni Sharifa aka Shaba kutoka PBA Pilioso Pemba. Mkiniamini habari hii, msiponiamini basi wewe na imani yako. Watanzania, mkiwaona IC shwa mguu hapa piu, hakuna nitaka minazi. Hey, hey, I don't know how to speak English. What is your name? I don't know what you're talking about, man. Hey, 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 leave my life alone. Let me go and smoke some weed. I want weed, you know what I'm saying? I see you don't understand what I'm talking about, bro. Inabidi muongee English kama hiyo ili tupate tuonekane na sisi ni citizen. Hakikisha umeipata hii, umesoma maelezo vizuri. Ngoma bado? Kwa habari hizi na nyingine nyingi, msitukose, tuko hapa 24 hours kwa ajili ya kukupa we burudani kwa habari za kutisha, za kustajabisha, sanaa pamoja na michezo. Tunapatikana hapa.